Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Kasoro tulipokea majeruhi wa kiume alikuja akiwa amepata ajali eneo la Modeko na akiwa kwenye bajaji akagongwa na treni na akaletwa hapa. Amehudumiwa kwenye kitengo cha magonjwa ya dharura. Alikuwa na kitu kitaalamu tunaita polytrauma, ameumia maeneo mengi ya mwili ikiwa pamoja na kuvuja damu nyingi sana kwenye mapafu, tunasema bilateral tension hemothorax. Na katika kumhudumia, bahati mbaya tukuweza kumsaidia sana na kuokoa uhai wake, amefariki. Kina saa 8 kamili tukapokea mwili wa mwanamke ambaye pia alikuwa kwenye ajali hiyo hiyo, na huyo aliletwa akiwa tayari ameshafariki. Kwa bahati mbaya tumepoteza watu wote wawili kutokana na hiyo ajali.
Tayari mkuu.
Majira ya saa 7:25 mchana wa leo tulipata taarifa ya tukio la ajali ya treni na bajaji eneo la Modeko kanisani. Kwa haraka tulifika eneo la tukio na kukuta kuna majeruhi mmoja na mtu mmoja mwanamke amefahamika kwa jina la Fatma, ana umri wa miaka 39, amefariki baada ya bajaji kuigonga treni na kusababisha ajali hiyo. Tupo eneo la tukio na majeruhi wameshapelekwa hospitali na ule mwili wa ule mwanamke umechukuliwa kwa ajili ya taratibu zingine. Nitoe wito kwa hawa madereva wa bajaji na madereva wa vyombo vingine vya usafiri kuhakikisha kwamba wanakuwa makini wanapokutana na treni reli inapo cross, kwa sababu kama ajali ya leo ni sehemu nyeupe kabisa ambapo unaweza ukajiona treni kwa mbali, lakini tunashangaa ni kwa nini dereva alifanya uzembe mkubwa kwa kiasi hicho na kusababisha ajali ambayo imegharimu maisha ya huyo mwanamke. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapo cross railway, lakini pia ikitokea ajali kama hii ni waombe wananchi watujulishe kwa haraka kwa ajili ya kusaidia kutoa huduma ya maokozi kwa haraka kupitia namba yetu ya dharura ya zimamoto ya 114.
Jina la dereva.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.